Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky awashutumu wanajeshi wa Urusi kwa kufanya uhalifu wa kivita katika eneo la Kherson. Marais wa China na Marekani kuonana ana kwa ana katika mkutano wa G20 nchini Indonesia. Na Jumuiya ya Afrika Mashariki yatangaza mazungumzo ya amani mashariki mwa Kongo. Habari kamili. Kherson. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky jana amewashutumu wanajeshi wa Urusi kwa kufanya uhalifu wa kivita na mauaji eneo la Kherson, sehemu ambazo zimechukuliwa tena na jeshi la Ukraine wiki iliyopita baada ya wanajeshi wa Urusi kuondoka. Katika ujumbe wake kwa njia ya video, Zelensky ameeleza kuwa wachunguzi tayari wamerekodi zaidi ya matukio 400 ya uhalifu wa kivita na kwamba miili ya raia na wanajeshi waliouawa imepatikana. Shirika la habari la Reuters hata hivyo halikuweza mara moja kuthibitisha madai yaliyotolewa na Zelensky. Kwa upande wake, Urusi inakanusha kuwa wanajeshi wake waliwalenga raia kwa makusudi. Nusa Dua. Viongozi kutoka mataifa yenye uchumi mkubwa zaidi duniani G20 wanawasili katika kisiwa cha Bali nchini Indonesia leo kwa mkutano wa baada ya janga la Uviko 19 uliotawaliwa na msuguano kati ya Marekani na China na mkutano wa ana kwa ana kati ya marais Joe Biden na Xi Jinping. Mkutano huo unatokea katika wakati ambapo watu kutoka kila pembe ya dunia wanakabiliwa na gharama kubwa ya maisha ikiwemo kupanda kwa bei za vyakula na mafuta, mzozo wa vita nchini Ukraine na tishio la matumizi ya silaha za nyuklia. Mkutano huo unachukuliwa kama fursa adimu kwa viongozi wa G20 kuyatafutia ufumbuzi masuala hayo. Ni mkutano mkubwa zaidi wa viongozi wa nchi zilizoendelea kiviwanda tangu kuanza kwa janga la ugonjwa wa Uviko 19. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak, ambaye anahudhuria mkutano huo kwa mara ya kwanza tangu aingie madarakani, ametoa wito kwa mataifa yenye nguvu duniani kuungana dhidi ya unyonyaji wa uchumi wa dunia unaofanywa na wale aliowaita watendaji wabaya.